Arsenal ampiga Atletico 2-0. Game ambayo ilikuwa inaonekana kuwa ngumu kidogo, but wanasema hakuna Atletico ngumu mbele ya Arsenal. At the end of the day 2-0. What's your take?
Tumecheza ball although tumekuwa na pressure kidogo, ametupeleka. Unajua before tuanze game, I mean, Williams alikuwa ametuthreaten. Williams alituambia ati ili tutoe hata 1 point kwa hii uwanja, Gyökeres ata sweat, maji inaweza jaa 20 liter. But tunasema ni sawa, tumesweat, yes, but at the end what is the result? Tumetoka na 3 points, 2 goals. Mwenye amekushinda amekushinda. Game ilikuwa ngumu, Mr. Ronald. And hii game, ukitaka kujua Arteta is a coach, hii game ilikuwa inataka mbio kidogo tu. Mbio ndio ilikuwa inataka. Hao watu walikuwa hawakuwa wanataka pattern. Pattern walisharibu, pia hawakuwa wanaeleweka. Pattern wenye walikuwa wanacheza haikuwa inaeleweka. So Arteta aliangalia akasema hii hakuna kuleta good players wenye wa pattern. Akasema hii kitu nataka tu mbio kidogo. Ukaona akaingiza Martinelli within a second akaingiza bao juu ya mbio, si akili, mbio. Kumaanisha ilikuwa inahitaji mbio kidogo tu, na hiyo mbio imetupea result. Trossard ukimwangalia pia ni mtu wa mbio. After all, Trossard, mimi nasemanga Trossard is a good man. And ingekuwa tungeuza Trossard, tungekuwa na shimo kubwa sana. So mimi nasema Trossard kubaki Arsenal itatusaidia sana. Kwa game tough kama hizi, huyo jamaa huwa anacheza and he can give result venye ametupatia leo. Yeah.
Despite injury kwa your dependable defender, that is Saliba, Arsenal inaendelea kuweka ma clean sheet kama mlifanya hivyo weekend na pia leo pia clean sheet sijaona mkiwa threatened sana pale kwa defense. How do you consider about defense ya Arsenal?
Defense ya Arsenal bado inazidi kuwa strong and I think Arteta aliona for a team to be better lazima kuwe tuna defense mzuri. Si lazima kuwe na mid mzuri ama strikers wazuri. Actually I proved this for the last two seasons that so long as you have a good defense, hakuna mwenye anaweza kushtua. That's your defense bado inakuanga inashika good strikers wenye wana expect kama Williams that wanaweza penya, hakuna penye wanaweza penya. So I think wenye wao wananunua wachezaji Arsenal hapo kwa defense huwa anaangalia sana. Ukiangalia hiyo hii namba ya Saliba, tulikuwa tunajua Saliba kama yuko, angalia la season but one tulimiss cup because of injury ya Saliba. Why? Because hatukuwa na sub mzuri wa Saliba. But today mwenye huyu nani mwenye tulimnunua, he can play 90 minutes and ana defend hapo nyuma vizuri. But after all mimi najuanga Gabriel Magalhaes akiwa nyuma yeye dakika zake zina, kama unataka kufunga funga kuanzia dakika 1 hadi 70. Ikifika 70 wewe achia Magalhaes. Hapo sasa hata kama amebaki hapo nyuma atapiga na nguvu yake yote hadi na mapua, hauwezi pita. So to Magalhaes naweza sema defense yetu by the is strong, and to the new signings wenye tumefanya, that guy is really performing better. And I think Saliba also need to be very careful. Ukiwa na injury kuna zingine una force unacheza, because as unasema uko na injury utashtuka uko bench na hivyo ndo utaenda hivyo. So yeah.
UEFA Champions League. Hii ni trophy moja ambayo Arsenal, I'm sure wanatamani sana kuishinda. So this is another new season and you have to give it another try. Uko na hopes hii ni season yenyu?
Hii trophy, unajua kama kuna kitu huwa inatuumiza sana sisi kama fans wa Arsenal ni hii trophy. Unaweza ongea useme maneno yote, useme venye mko mzuri, ushtuke tu mtu wa Manchester ametoka pahali, hebu tuonyeshe Champions League. Ni kama Champions League ndio cup peke yake inachezwa. Eh? So mimi naweza sema kama kuna kitu yenye tunafaa kutake serious ni kikombe. Kama kuna trophy yenye tunafaa kutake serious ni Champions League. Because hapa ndio penye huwa tunafinywa tu, ukiongea tu hivi mtu anakungoja tu unamaliza, ukienda kumaliza na kufinya pop. Utasema nini? So mimi nasema hivi. Hii trophy, this is the trophy tunaenda kuwa serious, and as you can see, hii trophy tunataka tuachie watu wa kitambo. Hii trophy ni watu wa kitambo, Premier League tunawachia watu wa saizi. Ukiangalia wenye wamefunga, wenye wana perform, actually ni watu wa kitambo. Martinelli mtu wa kitambo, Trossard mtu wa kitambo. So hii Champions League watu wa kitambo wameamua hao ndio wataishikilia. EPL tutaenda na watu wa mpya, watu kama Gyökeres, Eze nao wengine Zubimendi, unaona venye wana perform na Madueke. Kwanza Madueke atashikilia hiyo side ya watu wa wageni sana EPL. Na hii tuachie watu wa kitambo. Hii tunataka kutumia akili sasa. Kama ni ya mbio tutaingiza watu wa mbio.
Kama ni ya nguvu, tuko na Lewis-Skelly pale. Ingekuwa inataka nguvu tungeingiza Lewis-Skelly. Yeah. So sisi tunaenda with pattern. But hii tunabeba. I have hopes 100%. Kama game kama hii tumewin, sidhani kama kuna tough game yenye tuko nayo hapa mbele kushinda hii. Sisi tumeshamaliza yetu ngumu. Yeah. Zenye zimebaki zote ni rahisi.
Man of the match.
Man of the match napatia Timber. Actually, that's the only player kwa Arsenal atambui wewe ni nani. Timber tambui hata kama uwe Haaland, uwe Rooney, uwe sijui Drogba, uwe Ronaldo, uwe Messi, Timber tambui hiyo. Timber so long as yako namba yake, anajua talent yake ni kucheza ball. Uwe nani mkuje wangapi? Yeye hana wasiwasi. Kwanza nilikuwa naona anakanyaga bola anatulia kwanza. Mkikuja ukanyagwe ama kupite. Huyo ndio Timber mwenyewe. Na unajua Timber inamaanisha nini? Ni mbao. Ukileta mchezo na kucharaza. Hivyo ndio anacheza. So Timber naweza mpatia man of the match. Ningepatia Martinelli, but Trossard amekuja akavuta hiyo ya Martinelli because imekuwa tu. Sasa unajua bao ikitoka kwa moja iende mbili, ladha ya bao inaanza kuisha. So nimepatia Timber because he deserve it.